Na katika eneo la Nyanza watu wanne wameuawa huku kadhaa wakiuguza majeraha ya risasi kufuatia ghasia zilizozuka baada ya matokeo ya kura za urais kutangazwa. Ingawa maafisa wa usalama hawakuthibitisha vifo vyote hivyo, wamedai kuwa wawili walipigwa na umma. Ouko Okusah anaarifu zaidi.
Georgina Khadija anauguza maumivu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga. Alitueleza kilichojiri.
Ilikuwa ni asubuhi, nimetoa vyombo nje nataka kuosha. Nikasikia watu wanakimbia wakitoka karibu na msikitini wakikuja hivi. Sasa mimi kutoka kwa gate hivi nikasikia watu wanakuja wengi hivi. Nikajaribu kusukuma gate hivi, nikastuka polisi moja amesukuma mlango na mguu. Akanishoot. Sasa mimi sikujua ni nini inaendelea. Nikastukia nimeanguka chini.
Kulingana na maafisa wa matibabu, Georgina alipigwa risasi kwenye makalio yake. Mwingine anayeuguza majeraha ya risasi ni Michael Oluoch.
Ilikuwa kitu saa 3. Nilienda kwa nyumba nikaweka pikipiki. Saa vile nimeweka pikipiki nimeenda kwa duka. Hapo tu kwa duka ndio wamenishoot.
Majeruhi mwingine hawezi kuzungumza kutokana na hali aliyo baada ya kupigwa risasi. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wamesema kuwa jana usiku walileta majeruhi wawili wenye majeraha kama ya wengine. Hata hivyo, kamishna wa eneo la Nyanza Wilson Jega amekanusha kuhusika kwa polisi.
No, they have not been shot. The security agencies, and you can see what they are having is tear gas, and there is no live ammunition so far which has been used on anybody.
Lakini amethibitisha kuwa polisi walimpiga risasi aliyedaiwa kuwa mshukiwa wa uporaji katika eneo la Maseno, huku kamishna wa kaunti ya Kisumu Maalim Mohamed akiambia wanahabari kuwa polisi walichukua miili miwili ya vijana aliyodai waliuawa na wananchi baada ya kupatikana wakivunja nyumba katika mtaa wa mabanda wa Nyalenda.
Because these are basically hooligans who are taking advantage of the situation to try to loot property. That's why they have been trying to access the main central business district. But we have said no, we need to block them. Where they are, they stay there.
Polisi wanapiga doria ardhi na angani, huku baadhi ya maeneo ya Kisumu yakiwa hayafiki.
My brother was sick, Afande. Now look. I know. Afande, we need your help. Sir, he was just from the past. You see, my brother alikuwa mgonjwa. Mi nimetoka doing part from the youth service. Wakaingia sasa kumpiga with some of the afande. Nikawaelezea unwaski there is a deep wound, afande. This is a serious, we are not total orphan. No, afande, this is a serious case.
Tunataka kwenda hospitali wawe wengi, lakini ya mochari wawe wachache.
Katika kaunti ya Siaya inaarifiwa mtu mmoja ameuawa huku wengine wawili wakiuguza majeraha katika kaunti ya Migori. Ouko Okusah, NTV,